Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hapa hizi ni picha siku ya jana akiwa Washington DC Marekani, ambako alikwenda kwa ajili ya kumsapoti Aziz Ki. Timu ya Wydad ilikuwa ikicheza na Juventus. Na hapa bwana ameposti hizi picha alafu tu akaja akasema walking to my soft life era stylishly. Akaweka emoji ya star na love. Unaona bwana. So baada ya kuwa ameandika hivyo Mama Mobetto akaja akasema mimi siwezi ki kwa sababu kwamba my baby, kwa sababu kwamba sasa je mwanangu we, kwa sababu kwamba ewa Beyonce wa Kinyamwezi huyo. Huyu akaja akasema kwamba acha kumjaza wewe, kwa sababu kwamba unataka kujazwa wewe, kwa sababu kwamba tuka haya bwana. Kwa hiyo akasema pia kwamba nasemaje, leo sina mengi kwa sababu natetemeka. Huyu akaja akasema kwamba classmate, huyu akasema kwamba wewe kila mtu ni classmate wako bwana, kwa sababu kwamba tena masuperstar tu. Sasa kwamba akichapwa atasema wamesoma wote wapi. Huyu akasema kwamba nyie Hamisa. Yeye akasema kwamba aibu wanaona wao waliokuwa wanajiona miungu watu na kuwa Dar es Salaam ni yao. Sasa tumehama tupo juu juu. Anasema kwamba naskuna zetu. Yeye akasema kwamba umeongea kwa uchungu kweli kweli, kumbe mpaka wanaume mliona kwamba kumbe mpaka wanaume mliona walivyomnyanyapaa eti ukoo umejaa kama wao ndio waandika riziki. Anasema kwamba wamekwenda kuuziwa paka ya Mwananyamala midomo fyu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu huyo bwana ndo hutoa hukumu aisee, na ni hapa hapa duniani. Hamisa Mobetto Mungu amemjibia kila gumu alilopitia. So hapo watu bwana wanawasema familia ya Diamond Platnumz kwamba walimsema Hamisa Mobetto, ila leo ndo hivyo yuko zake mbele.